Mali ngumu. Mimi nilichokuwa nataka kukijua leo, kule kwenye grupu la Asante Mbeya tulikuwa zaidi ya watu 700. Lakini tulikuwa tunachanga mchango wa shilingi 5,000 kila msiba. Na mwanzoni kabisa tulikuwa tunahani kwa 500,000, akaja baadaye naona baada ya zile kosta ikapandishwa 1,100,000 na 1,100,500,000. Lakini sasa kama watu chukulia tu tuko 700 plus, maana yake kuna change kubwa sana ilikuwa inabaki. Je, ilikuwa inaenda wapi? Maana hatujai kupata hata akileta hayo mapato na matumizi. Sawa, analeta kwa maana ya yapo tu pale, lakini kwamba kujua kiuhalisia kwamba ile laini yetu ina hizo fedha hatujawahi kujua. Hii imepelekea sisi kumuona ana maisha tofauti na kutuletea hiki kiburi anachotuletea kwa sababu ya zile pesa zetu. Kwa hizo change tunataka kujua zinaenda wapi, zinafanya nini. Asante.
Naitwa David Oswadi Mwalemba, kwenye Asante Mbeya nafahamika kama David Don Shoes. Mimi ambalo nilihitaji kuuliza, ingawa angekwepo mkurugenzi wa Asante Mbeya Daniel Mwanakatwe, ni hili hapa kwamba tunahitaji kujua ni watu gani wanaosaini katika kundi la Asante Mbeya, kwa maana ya akaunti ya Asante Mbeya inasainiwa na nani na walichaguliwa na nani, na viongozi ambao wapo kwenye umoja wa Asante Mbeya ni nani aliyewachagua kati ya watu 700, ni nani aliyewachagua kama kwenye kikundi cha Asante Mbeya?
Ndugu wana Asante Mbeya, cha kwanza naomba niwahakikishie huu mkutano wa dharura, unajua ni nini tunaenda kukiamua. Sisi si ndio wana Asante Mbeya? Na tunachoenda kukifanya hakitafeli. Sasa kwa sababu tunahitaji kudadavua ajenda zetu kwa ufupi ufupi, niombe nitaenda kwenye ajenda ya pili iliyokuwa inasema tunamhitaji mkurugenzi wa kikundi chetu cha Asante Mbeya. Tulichokifanya kwenye kikao cha dharura, tuliweza kumwandikia barua, tumtumie barua ya wito. Nitaisoma hii barua ili kila mmoja ajue ni nini kilichofanya mpaka ifikie hatua tumwite. Barua inaanza kwa kusema, wanakikundi wa Asante Mbeya Project SLP 149 tarehe 5 mwezi wa 9 2025, kwa Daniel Thomas Mwanakatwe mwenye 0757 480 480, yahusu wito wa mkutano wa dharura. Narudia tena, yahusu wito wa mkutano wa dharura. Kwa niaba ya wanakikundi cha Asante Mbeya Project, tunakupa wito wa kuhudhuria mkutano wa dharura wa kikundi chetu utakaofanyika siku ya tarehe 6 mwezi wa 9 mwaka 2025 kuanzia saa 8 kamili mchana katika ukumbi wa Tugimbe uliopo Mafiati. Lengo kuu, naombeni mnisikilize kwa makini hapa. Lengo kuu la mkutano, lengo kuu la mkutano ni kutoa nafasi kwa wanakikundi. Naombeni mzingatie hichi kipengele. Lengo kuu la mkutano ni kutoa nafasi kwa wanakikundi kuwasilisha maoni, changamoto, mapendekezo yao sambamba na kujadili mikakati ya utendaji wa huduma zitolewazo na kikundi chetu, ikiwepo kupatiwa ufafanuzi juu ya umiliki wa mali za kikundi, usajili wa kikundi na namna ya upatikanaji wa viongozi wa kikundi na masuala yatokanayo yatakayojitokeza. Ndugu zangu, nadhani mtakuwa mmenielewa kwenye hii main point. Kwa nini tulikuwa tunamuita?
Aje atueleze zile changamoto tutakazomwasilishia anazijibu vipi. Aje asikilize mapendekezo yetu. Lakini nikamaliza kwa kusema hivyo, unahitajika kuwepo bila kukosa. Kwa niaba ya wanakikundi wote wa Asante Mbeya walioshiriki kuandaa hii barua, alikuwepo Ibrahim Biton Sanga ambaye ndio mimi, alikuwepo ndugu yetu David Mwalemba, Lilian J Odunga, Frediki Masawe, Vasco Mbogela, Frenki Mwakisiala na wengine wengi. Na wengine, nikisema na wengine mzingatieni hapo, na wengine. Lakini tuliona tuandike hii list ndogo ili hata ionekane kuwa kazi tumeifanya. Lakini tukaona si vyema tumpelekee yeye mwenyewe nakala, tukazipeleka kwa walezi wetu ambao tumekuwa tukiwafahamu toka kikundi chetu kinaanza. Tukapeleka kwa Boni Mbamba ambaye ni mlezi, tukapeleka kwa Tumaini Mbembela ambaye ni mlezi, lakini pia tukawatumia na wanakikundi wote. Mlipata mjapata? Asante. Tulitegemea kati yao lazima mmoja awepo. Hatujui sababu zilizowapelekea mpaka wakashindwa kuwepo, lakini haimaanishi wao kutokuwepo tulichodhamiria kukifanya hakitaendelea. Tulichodhamiria kitaendelea. Fika baadhi ya vitu ambavyo tulikuwa tunafikiria kuwa tungeweza kushirikiana naye atupe ufafanuzi ni pamoja na mapato na matumizi ambayo mmeyazungumzia. Hivi ni vitu tulivyokuwa tumeviandaa. Atupe mapato na matumizi ya misiba. Nadhani mnaelewa misiba yote huwa tunachanga, lakini mapato na matumizi hatuyapati. Huwa mnapata? Lakini kuna mapato na matumizi ya michango ya wahitaji. Huwa mnapata? Angekuwepo angetueleza haya. Lakini tulihitaji pia atueleze majina halali ya hati za magari yote matatu, Costa 2 na Noah 1. Angekuwepo hapa, ilitakiwa atolee ufafanuzi hili swala. Lakini licha ya kujua majina halali, atuletee pia mapato na matumizi ya gari zote tatu. Hivyo ni vitu ambavyo ilitakiwa atujibie. Jamani, gari zetu zenye usajili halali huu hapa na mapato yake na matumizi ni haya hapa. Hivi ni vitu ambavyo tulikuwa tunahitaji tuvipate kutoka kwake. Lakini pia atueleze uhuru wa wanachama na mipaka yake iko wapi. Nadhani mnaelewa kwenye grupu ukitoa wazo chanya kuhusu maendeleo chanya ya kikundi, kinachofuata unafanywa nini? Sisikii ndugu zangu. Remove ni Kiingereza, tukizungumza Kiswahili ni kutolewa. Unatolewa bila sababu za msingi. Sasa tulitamani sana angekuwepo, angeweza kutueleza hili pia. Hili mipaka yake ikoje? Hili mipaka yake ikoje? Kwa sababu kama sisi ni wanakikundi, tunapokuwa tunatoa mawazo au maoni juu ya kuboresha kikundi chetu, unafuta message halafu unatutoa. Mipaka yetu ni ipi? Tulitamani sana atueleze hichi kipengele. Lakini tukaenda kutamani kujua kuwa akija atujuze maswala ya akaunti za kikundi, atueleze pia na masignatories, kwa sababu mkikumbuka vizuri hata kipindi cha nyuma mimi nimekuwa nikioji haya maswali. Ndugu zangu, mnakumbuka? Ukiuliza habari za fedha, huyu mtu anaona wewe ni adui yake. Sasa kama anaona ni adui yake, uhuru wetu uko wapi?
Hatuna uhuru. Tulitamani angekuwepo angetuelezea hili pia. Sasa tukasema tusizungumze sana lakini kwa sababu hayupo sasa hatuna namna. Nadhani kwa sababu wanakikundi tupo, tutapeana mwongozo ni namna gani haya tutayafikisha mbele ya utaratibu. Tumemwomba yeye hajataka kuja, ila sasa tutaangalia ni namna gani tunayafikisha mbele ya utaratibu wa serikali yetu iweze kutusaidia. Sasa niseme kwa ufupi, kwa sababu hayupo itakuwa ni ngumu kuanza kuzungumzia yale mapungufu tuliyokuwa tunayaona kwenye kikundi kwa upana, ili tusaidiane. Wakati wa kwenda kuwaona wahitaji itatakiwa twende kuwaona wahitaji, lakini sisi sio wasaliti. Sisi ni wale wale wana Asante Mbeya, hata wale ambao bado hawajaweza kuungwa kwenye grupu hili jipya ili tuweze kujadili mustakabali wetu, stili bado wale ni ndugu zetu. Ikionekana kuna mwana Asante Mbeya yuko kule amepata changamoto, sisi tutaambatana naye. Ikionekana kuna mwana Asante Mbeya ambaye yuko kwenye grupu jipya kwa ajili ya kujadili mustakabali amepata changamoto, sisi tutaambatana naye. Kama CEO hatakubali kuambatana na huyu memba ambaye yuko kwenye hili grupu jipya la mjadala, hatakuwa tayari, sisi kwa uchache wetu tutaungana, kwa sababu nia yetu ni moja. Sasa ni nini ambacho inatakiwa tukifanye? Nadhani hapo tutahitaji kukusanya mawili matatu. Tutahitaji tupate mapendekezo yenu, tuwe na utaratibu gani juu ya hili.
Wewe angalia mbele tu.
Mapendekezo yangu, nimeona kilio kikubwa zaidi cha wanafamilia wa hii Asante Mbeya ni jinsi ya pesa ambavyo zinavyotunzwa. Kwa sisi, mi nashauri cha kwanza kabisa tungekuwa na M-Koba. Kwa sababu M-Koba ni kitu ambacho ni salama. M-Koba si tulishawahi kumuhoji akasema M-Koba mimi sitaki, sijui mtu amepata shida, hela inatakiwa utoke, sijui fulani yuko wapi wapi. Ni kitu ambacho uongo. M-Koba ni salama, hata ikitoka shilingi 100 kila mwanachama anahoji, kila mwanachama ataiona. Kwa hiyo hata kwenye hii harakati ambayo tunaanza nayo, nafikiria M-Koba pia ni jambo la muhimu ambalo la kwanza kabisa. Kwa hiyo kwa hawa viongozi wa mpito napendekeza pia M-Koba ndo kiwe kitu cha kwanza, alafu je tuone tunaanza vipi.
Hoja aliyotoka kuzungumza mjumbe aliyepita, nilikuwa nataka kuongezea kama alivyokuwa akitamka CEO wetu kuwa sijui M-Koba ikiundwa M-Koba jinsi ya utoaji hela sijui itakuwa ni shida, kwa sababu unaweza kukuta mmoja hayupo au yupo. Jamani, nataka nipende kuongea kuwa M-Koba unaweza ukaanza shida ikatupata leo, lakini process, kwa sababu lazima siku hicho kitu kikishatokea kwenye grupu lazima kijiridhishe kwanza, afu ndipo kiwekwe kwenye grupu, na process zinakuwa zinaanza zinaendelea. So kusema labda inashtukizwa tu ile kutoka labda fedha bila nani, yani kuna utaratibu wako. Unaweza ukaanzisha muamala leo ambao kesho ukafanikisha kutoa, au yani inadumu ndani yani ya masaa 24. So ile kama haraka haraka inavyokuwa. Kwa hiyo yani M-Koba ndo kila kitu jamani, hilo ndo yani ambalo tunaliomba viongozi wetu wa muda, yani twende na hivyo, mtaturudisha wana Asante Mbeya wote wa zamani, kwa sababu watu siku hizi wanataka uwazi na ukweli, na ndo grupu zote na mpaka hata grupu zingine. Kuna grupu zingine ambazo hata tulizokuwa tupo mwanzo, sasa hizi watu ni muda wameshabunguluka, wana grupu wanapiga kelele kila siku kwenye grupu ambazo bado nazo hazijajiunga M-Koba, nazo mpaka zimeanza kujiunga M-Koba kwa sababu zimekuwa zikipoteza wanachama.
Kasim ni mwanga wa kikundi cha Asante Mbeya. Kwa maoni yangu au kwa mawazo yangu, nilikuwa nataka kujua hata mradi, maana pale miradi ipo ni mingi, hata mradi wa t-shirt ule ni mradi, hatujajua zile hela zinaingia kwenye mfuko wa nani.
Mwanzo nakumbuka tukapata mradi mpaka wa vikoi vya wamama, hatuelewi ile ile kwenda ingia kwenye mfuko wa nani. Sasa kwa jambo nalo liona lepesi lepesi, ilitakiwa na yeye awepo ili tuweze kuuliza maswali ili tuweze kupata jibu la pamoja, ingekuwa jambo la heri. Nadhani ni
Kwanza kabisa naomba niseme tuna ajenda zinatoka hapo nyingi, lakini nina wasiwasi mkubwa. Ajenda zinazojaa hapo ni zile ambazo tutashindwa sana kuzijibu, kwa sababu ajenda nyingi zina mtu ambaye tunamhitaji aonekane. Lakini pia tumesahau sana ajenda ambazo tunatakiwa kukimbizana nazo. Mfano, nahitaji sana kujua mfumo tutakaoenda nao kwa ajili ya ili grupu nalo lililozaliwa upya. Tutaenda na mfumo upi? Kwa sababu ukiniambia tutaenda na mfumo ule ule, tutahitaji wengine kuondoka tena kwenye hili group.
Fadha, niko Kyela leo, nina harusi Kyela.
Ah, unaruhusu Kyela?
Hey, tuongee tu kwenye simu. Ni nini babangu?
Ah, kuna issue na nini naikuta kwenye mitandao humu.
Ehe.
Kutoka kwa watu wa Asante Mbeya.
Ehe.
Wanalalamika kwamba nani umebadilisha nani blue card zile, umeandika jina lako badala ya Asante Mbeya kama ilivyokuwa imesajiliwa.
Fanya hivi Fadha, nikupe njia rahisi.
Ndio.
Wao wamesema wana gari ngapi?
Asijajua sasa, hawajasema idadi.
Sawa. Njia rahisi ni moja.
Ndio.
Waulize Asante Mbeya wana gari mbili, waambie wakupe plate namba za hiyo gari, ziingize tu kwenye mfumo na zinakupa majina.
Ndio.
Mbona simple tu.
Aha.
Hey, mbona mambo hayo mbona mepesi. Gari yoyote hata ukienda kwa trafiki ukimwambia niangalizie jina la hii gari anakwambia.
Mm.
Wewe waambie nipeni plate namba za hizo gari zenu, zitakupa majina pale. Very rahisi, hata wewe kwenye simu yako kama una hiyo system au trafiki yoyote barabarani, mwambie hii plate namba inasoma jina gani.
Mm. Mm. Mm.
Hey, very simple. Poa.
Mtu trafiki ile mashine wanayotumia matrafiki kuandikia faini barabarani.
Ah, posi ile.
Yani si unakutaga trafiki ameshika kale kanani kuandikia faini, kakuangalia bima, kuangalia gari bima, kuangalia kama ina faini, si unakajua?
Ndio.
Wewe unaenda barabarani unamwambia trafiki niangalizie majina ya hizi gari. Alafu huyo aliyekwambia unamtumia hizo gari muulize.
Sawa. Sasa nasema kwa maelezo yao sasa, wao wanadai kwamba ulibadilisha baada ya nani ya wao kuwa mmesajili.
Ina maana kama nimebadilisha, si utakuta zimebadilika.
Mm.
Hizo ni vita tu za maendeleo, mtu tu kainuka kutaka kunichafua. Ndio maana mimi nimekupa gari, wewe ndo uthibitishe na umwambie mbona zinasoma majina ya Asante Mbeya. Ndio maana nimekutumia mpaka picha za magari.
Mm. Sawa, nashukuru.